Hii ni ripoti ya kesi nambari 2 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022 inayomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wanne. Bado inasomeka hivyo hivyo, haijabadilika kutoka katika mahakama hii ya hakimu mwandishi msomi inaitwa Korumba Libabas. Leo hii katika chumba cha mahakama, mwendesha mashtaka wa serikali Sabtina Mchalu katikati ya mahakama alieleza mahakama kwamba shauri hilo nambari 2 mkwaju mwaka 2022 la uhujumu uchumi bado upelelezi wake haujakamilika. Baada ya kutoa maelezo hayo, hakimu akatoa nafasi kwa upande wa utetezi ambapo alisimama wakili upande wa utetezi Helen Mauna katikati ya mahakama na kueleza kwamba katika hicho kilichoelezwa na wakili au mwendesha mashtaka wa serikali ameeleza kwamba katika hilo shauri wanashtakiwa washtakiwa watano, lakini yuko mshtakiwa mmoja tu ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Wapo wapi washtakiwa wengine wanne? Baada ya kueleza hivyo, hakimu akatoa nafasi kwa upande wa mashtaka kujibu swali hilo la mawakili upande wa utetezi, hasa lililoulizwa na wakili Helen Mauna. Mwendesha mashtaka Sabtina Mchalu alisimama katikati ya mahakama na kujibu kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 mshtakiwa nambari 2 ambaye ni Sylvester Nyegu, Nathan Msuya, John Odemba pamoja na Antero Asei waliandika barua kwa mwendesha mashtaka wa serikali wakihitaji kufanya pre-bargaining, yani makubaliano nje ya mahakama na kukiri ili waondolewe mashtaka. Baada ya kuandika barua hiyo tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, mwendesha mashtaka wa serikali akarudi mahakamani na kuwaondolea mashtaka kwenye kesi nambari 2 mkwaju mwaka 2022 ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi na kuwafungulia kesi namba 32 ikiwa ni kesi ya jinai mkwaju mwaka 2022 ambapo makosa yalikuwepo humo mawili waliakiri, ndipo wakafutiwa makosa hayo kwa kulipa faini na kuachiwa huru. Hivyo akaeleza kwamba kwa maelezo aliyotoa basi mawakili upande wa utetezi wataelewa ni kwa nini wateja hao wengine hawapo, kwa sababu hilo swala lipo kisheria na wao walifanya makubaliano na mwendesha mashtaka wa serikali yani DPP. Baada ya hoja hiyo, hakimu akatoa nafasi tena kwa mawakili upande wa utetezi. Wakili Helen Mauna akasimama tena katikati ya mahakama akiwa na hoja kubwa mbili. Hoja ya kwanza akieleza kwamba katika hati ya mashtaka ambayo imesomwa bado inawatambua hao watu ambao mwendesha mashtaka wa serikali Sabtina Mchalu ameeleza kwamba walitoka wameachiwa huru kutokana na plea bargaining. Kwa nini hati hiyo inaendelea kuwatambua watu hao ikiwa utaratibu huo ulifuata na upo kisheria? Lakini cha pili akadai kwamba kesi hii imerudi tena mahakamani huku ikielezwa kwamba upelelezi haujakamilika. Wakati mara ya mwisho tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022 shauri hili lilipokuja mahakamani, mahakama ilitoa maelekezo baada ya mawakili upande wa serikali kwa maana ya waendesha mashtaka kudai kwamba upelelezi haujakamilika. Mahakama ilitoa maelekezo kwamba watakapokuja kwa siku ya leo waeleze upelelezi umefikia katika hatua gani, lakini badala yake hawajaeleza upelelezi umefikia katika hatua gani, huku akieleza kwamba mwendesha mashtaka wa serikali kwa maana DPP amekuwa na control mahakama vile vile yeye anavyotaka, huku akitolea mfano ikiwa aliweza kuleta hati ya mashtaka na kubadilisha na kuwatoa huru washtakiwa wengine kwa makubaliano ya plea bargaining, alishindwa nini kuleta hati ya mashtaka na kuruhusu kesi hii iendelee kusikilizwa badala ya kila wakati kudai kwamba upelelezi haujakamilika. Akaenda mbali zaidi na kudai kwamba kuanzia tarehe 6 hadi leo hii tarehe 12 kuna zaidi ya siku 5 hapo ambapo mwendesha mashtaka wa serikali alikuwa na uwezo wa kubadilisha charge sheet kwa maana ya hati ya mashtaka na kuwaondoa washtakiwa wengine na kuifanya hati hiyo kuwa halali na akabakia mshtakiwa mmoja kama wana nia kuendelea na mashtaka kuliko kurudisha hati hiyo hiyo ambayo yeye anaona kwamba haikidhi matakwa ya kisheria kuendelea kusomwa mahakamani kwa kuwa kuna baadhi ya washtakiwa hawapo mahakamani na wameachiwa huru na hawana uhusiano tena na shtaka hilo kama ambavyo makubaliano kwenye plea bargaining yalivyofanyika. Hakimu Mheshimiwa Salome Mshasha anayesikiliza shauri hili akarudisha kijiti tena kwa mawakili upande wa jamhuri. Mwendesha mashtaka Sabtina Mchalu akasimama tena katikati ya mahakama kujibu hoja hizo mbili zilizoibuliwa na mawakili upande wa utetezi. Hoja ya kwanza ya kudai kwamba hati ya mashtaka kwa nini haijabadilika huku watuhumiwa wengine au washtakiwa wengine wakiwa wameachiwa, akajibu kwamba upelelezi bado haujakamilika, na kwa sababu upelelezi bado haujakamilika, huenda upelelezi utakapokamilika utakuja na hati ya mashtaka nyingine ambayo hao walioachiwa hawatakuwepo, na huenda pia ikarudi na mashtaka ambayo hayapo kwenye hati hiyo yanayomkabili mshtakiwa ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Na kuhusu kwamba mwendesha mashtaka na control mahakama, mwendesha mashtaka Sabtina Mchalu alikataa hoja hiyo kwa nguvu, huku akidai kwamba yote yaliyofanyika na yanafanyika chini ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali yanafuata taratibu za kisheria, na ndio maana vyote vilivyofanyika mahakamani vimefuata utaratibu wa kisheria. Baada ya kueleza hivyo, hakimu Salome Mshasha akaandika na kutoka na amri ya mahakama, huku akieleza kwamba mahakama haiwezi kukontroliwa au kuongozwa na ofisi ya DPP kwa maana ya waendesha mashtaka ya serikali, na kueleza kwamba mahakama ni chombo huru. Hiyo kauli ya kusema kwamba DPP ana control mahakama sio ya kweli, na mahakama inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na mwendesha mashtaka anafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria, huku akieleza kwamba ni kweli tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022 mahakama ilielekeza upande wa mashtaka walete taarifa ya kuonyesha upelelezi umefikia katika hatua gani, huku akieleza kwamba sheria inatoa mamlaka kwa mahakama lakini pia kwa mwendesha mashtaka wa serikali kubadilisha hati ya mashtaka kutokana na sababu ambazo zipo kisheria, ikiwemo hiyo ya makubaliano ambayo yalishafanyika kwenye plea bargaining na baadhi ya washtakiwa kuachiwa huru. Akadai kwa msingi huo ni vyema hati hiyo ya mashtaka ibadilike, na akatoa amri ya mahakama kwamba kesi hiyo itakaporudi mahakamani hati hiyo ya mashtaka iwe imebadilika. Akaenda mbali zaidi na kueleza kwamba ni kweli ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali ina wajibu wa kusimamia haki, lakini pia kuonyesha haki ikiwa inatendeka. Hivyo wana wajibu wa kumtendea haki mshtakiwa alibakia katika shauri hilo Lengai Ole Sabaya kwa kukamilisha upelelezi. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Salome Mshasha akailisha shauri hili hadi tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo shauri hili litarudi hapa kwa ajili ya kutajwa, huku Lengai Ole Sabaya akirudishwa mahabusu kwa ajili ya uangalizi. Kabla sijamaliza, acha nikuache na hii. Katika kesi hii ambayo Lengai Ole Sabaya anakabiliwa nayo, kama unavyofahamu kwamba walikuwepo washtakiwa watano, lakini wanne wakakiri. Sasa leo hii miongoni mwa wale waliokiri, zikiwa zimepita siku tatu tu, akafika katika chumba cha mahakama kabla hakimu hajaingia kusikiliza shauri hili, akasalimiana na Lengai Ole Sabaya. Ni huyo hapo unayemtazama, anaitwa John Odemba. Katika shauri hili yeye alikuwa ni mshtakiwa nambari 3 katika kesi hii ya uhujumu uchumi ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.